Naitwa Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Kwa siku hii ya leo nimekutana na jamaa mmoja kutokea kundi la Kaole Sanaa Group. Kundi hili limesifika kwa kiwango kikubwa sana toka muda mrefu kuhusiana na namna ambavyo limefanya kazi kubwa hapa nchini kuwapika wasanii wa maigizo hapa nchini kwetu Tanzania. Na hapa tukizungumza Kaole Sanaa Group, huwezi kuacha kumtaja Ray, huwezi kuacha kumtaja marehemu Kanumba, lakini pia Muhogo Mchungu pamoja na watu wengine. Sasa huyu jamaa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa katika hilo kundi, na wakati huo akiwepo marehemu Kanumba, lakini pia na Ray. Na ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye makundi ambayo yalikuwa yanasemekana. Kulikuwa na kundi linalomhusu Ray peke yake, lakini pia kulikuwa na kundi ambalo lilikuwa linamhusu marehemu Kanumba. Na makundi haya yalikuwa na mvutano mkubwa sana mpaka baadaye wakaamua kujitoa katika Kaole Sanaa Group. Habari yako bwana?
Salama salama, kwema kabisa.
Kwema? Ndio. Bila shaka mtazamaji anatamani kukufahamu ni nani na ndani ya Kaole Sanaa Group uliingia ingiaje?
Aha, mimi ninaitwa Gerard Yamoya, Jerry. Kwa hiyo ni msanii wa Kaole Sanaa Group ambao pale niliingia mwaka 2004. Kwa mara ya kwanza baada ya kutoka nyumbani kwetu, toka Mbeya kwa Sumbawanga, nikafika Mbeya, nikaja hivi Dar es Salaam moja kwa moja, nikuja kwa ndugu yangu ambaye ni anko wangu mimi. Baada ya kumaliza masomo aliona njoo basi tuendeleze harakati za maisha. Kwa baada ya hapo kufika hapa pia nikavutiwa sana na ile talent. Kwa kuna siku nilikutana na Bambo. Kutana na Bambo Kigogo. Jamaa nilimueleza kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Mwaka mmoja kabla mimi sijafika huko wenyewe walikuja kwenye show. Walikuja kwenye show. Walipokuja kule mkoani nikakutana na Mzee Pwagu. Nikakutana na marehemu Mzee Pwagu. Nikamwona na Bambo, nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa nampenda Bambo na nyama yao. Kwa baadaye nikaongea nao, tukasalimiana vizuri. Sikuwa na ndoto za kuja Dar es Salaam, lakini nilipofika tu, kwa sababu tayari alikuwa ananiambia tuko maeneo fulani Magomeni, ukishafika Magomeni Mikumi, lango la jiji. Na mimi nikaanza sasa, nilipofika tu nikafika, nikawa sielewi, lakini nikakutana naye maeneo ya Kigogo, nchi ya Panda. Basi baadaye ndio akanielekeza namna ya kufanya, nikaenda kuonana na Mzee Pwagu. Mzee akanipokea kwa upendo, nikalipia fomu, na baada ya hapo nikapewa miezi miwili ya kukaa pale. Baadaye ndio interview. Baada ya interview kama umepasi au umefeli unarudi kwenu, lakini tayari ulikuwa umeshalipa.
Najua tukizungumzia Kaole Sanaa Group ni pana sana na ina vitu vingi sana. Ulifahamiana vipi na Steven Kanumba ambaye ni marehemu hivi sasa?
Kwa sababu Steven Kanumba alikuwa ni msanii wa Kaole ambaye nilimkuta pale, na wote tulikuwa chini ya uongozi. Yeye alikuwa sio kiongozi, lakini alikuwa anafundishwa na Vincent Kigosi ambaye ndiye alikuwa ni mwalimu. Kulikuwa na walimu tofauti tofauti, lakini sana alikuwa Vincent.
Wao wote walikuwa wanafundisha au mmoja alikuwa ni mwalimu mwingine hakuwa mwalimu?
Mwalimu alikuwa ni Vincent Kigosi. Lei ndio alikuwa mwalimu. Kwa wote tulikuwa pamoja. Kishafika mazoezi ya viungo ni wote pamoja. Mazoezi ya hisia ni wote pamoja. Maelekezo yote tunachukua kwa director. Kwa director na walimu tofauti. Maana kulikuwa na Vincent Kigosi, kulikuwa na kina Kevin, kulikuwa na kina Swebe Santana. Hao wote walikuwa ni walimu ambao walikuwa wanatuelekeza sisi ili tuweze kufikia pale. Lakini marehemu Kanumba alikuwa ni mwanafunzi, lakini mwanafunzi yule ambaye ulikuwa ukimuona hivi unajua kabisa ana kitu.
Okay.
Ana kitu. Japo watu hatukuweza kuelewa kama ana kitu, lakini baadaye ndio kuja kugundua kumbe ukimya ule na userious wa ule ulikuwa una kitu ndani. Maana kila mtu anapokwenda kwenye kitu kutafuta kitu fulani, unajua kila mtu ana malengo yake. Wengine waonekane tu, wengine wauze sura tu, lakini kuna mwingine unajua kabisa huyu malengo yake, sanaa yake isiwe tu ya mtaa, iwe ya nchi nzima na Ulaya na dunia kwa ujumla.
Mvutano wao ulitokeaje na makundi haya yalitokana na nini kati ya mwalimu na mwanafunzi?
Unajua siku zote nafikiri hata kuna story inasema kwamba Bruce Lee jitahidi ampige master wake.
Alifundishwa naye Bruce Lee na master, lakini baadaye Bruce Lee naye akaja akawa mtaalamu zaidi na akataka kupigana na master wake. Sijui alimfumua, hizo ni story. Lakini kwamba kila kitu kina bidii. Kuna mwalimu anaweza, kuna mwalimu pia anaweza akafundishwa na mwanafunzi, lakini kuna mwanafunzi pia anaweza akamfundisha mwalimu kutokana na kile alichofundishwa. Kwa hiyo issue ilianza kwanza, walikuwa wanaishi kama mtu na mdogo wake. Vincent Kigosi alikuwa ni kaka. Halafu ni kaka, yani walikuwa wanaitana kaka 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 kaka. Walikuwa wanaishi kama ndugu. Yani ni ndugu wa damu moja walivyokuwa wanaishi. Lakini baadaye pia katika masuala ya kazi hapa na pale, majina yamekuwa, unajua siku zote mafahari wawili sasa. Ya kijana naye kutokana na bidii zake Mungu akamuonekania, basi baadaye akawa amesimama. Sasa alipokuwa amesimama, akawa kila mtu ana ndoto zake, anataka ndoto zake zifike sehemu fulani. Nafikiri akakutana na mtu anaitwa Mtitu Game. Ndio nafikiri pamoja na mwalimu director Vincent wakaamua kutoa movie inaitwa Johari Njia Panda. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo wakaanza pale kutengeneza sinema hiyo, ikatoka. Lakini huko mbele tena ni mambo tu ya kijamii, nafikiri mambo ya kibinadamu ambayo yanatokea. Ya, vitu kama hivyo mengine.
Inasemekana kwamba mvutano wao ulitokana na mahusiano baina ya Johari na Kanumba, lakini pia Johari na Vincent Kigosi. Wewe ulikuwa ni chawa baina yao wote wawili. Nini chenye ukweli hapa katikati yake?
Kwa mimi binafsi kwamba yani kuwa chawa sijaelewa kwanza hapo kuwa chawa nifafanuliwe hapo kwanza.
Ni lugha tu ya kawaida ya sasa, lakini ulikuwa ni mfuasi baina ya hao wote wawili.
Okay, yeah. Walikuwa ni marafiki. Walikuwa ni marafiki kwa sababu Kanumba alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Lakini pia Vincent Kigosi alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Mimi Kanumba nani Vincent Kigosi alinichukulia pia kama mdogo wake kabisa. Alinichukulia kama mdogo wake, kawa pale na wahi sana mazoezini saa 8, saa 6 wakati mwingine tuko pale, kwa sababu pia nilikuwa nacheza sana pia ngoma dancing hizi. Nilikuwa nacheza, lakini pia nilikuwa na shauku sana kujifunza kuandika story, na Blaza naye alikuwa akiwahi unakuta yuko busy na script pale, anakuwa anaandika script, anaandika script, anaandika script, anaandika script. Kwa hiyo nikawa natamani kuwa pale karibu.
Unapomzungumza brother ni yupi?
Vincent Kigosi.
Okay.
Alikuwa anaandika pale script Vincent Kigosi, basi na mimi nikawa natamani kuandika, natamani kuandika, natamani kuandika vitu kama hivyo. Nilikuwa natamani na mimi kuna kitu nilikuwa ninajifunza pale. Sasa kuhusiana na swala hilo, vita kati ya wao wawili, sifikiri kama ni, sina uhakika sana kama ni mahusiano, kwa sababu ninajua kabisa kwamba katika kundi letu lile lote ambalo tulikuwa tunajua, kaka yangu alikuwa na mtu alikuwa anaitwa Mainda. Alikuwa anaitwa Mainda, lakini labda ukaribu ule uliokuwa kati ya Johari na Vincent Kigosi ndio labda
Unaposema alikuwa na mtu anaitwa Mainda, alikuwa na uhusiano na Mainda au ilikuwaje?
wakati huo alikuwa na mahusiano na Mainda.
Okay.
Na kwa wakati huo alikuwa na mahusiano na Mainda. Kwa hiyo Johari alikuwa ni karibu sana kikazi. Alikuwa ni karibu sana kikazi kwa sababu Johari naye alikuwa na ndoto zake ili aweze kufikia malengo yale ambayo anatakiwa kufika. Kwa hiyo hapa katikati mambo yalianza kutokea tokea ambayo sio kutokana kwanza na kundi lenyewe, ya mwelekeo wa kundi. Mafahari wakawa wengi sasa mle ndani ya kundi. Mafahari wakawa wengi, walimu wakawa wengi, madirector wakawa wengi. Kwa hiyo kila mtu, kila mwalimu akawa anataka kumiliki wanafunzi wake, au kila mwalimu anataka kuonekana yeye ndio yeye. Kwa hii ikaja ikaleta tofauti kwamba timu Ray Kigosi, timu Kanumba, timu Kevin Nikita, timu Mwogo Mchungu, timu Chiki Mchoma. Kwa kukawa na vitimtimu ambavyo hawakujua madhara mbele ambayo yanaweza kutokea. Ni kundi ambalo lilikuwa kwa East Africa Lilikuwa ni kundi namba moja ambalo tulitegemea wanafunzi wote walioko pale au msanii ambaye anatokea Kaole, ukisema nimetokea tu Kaole, wanajua ni mtu mwenye hela. Uko vizuri kwanza kiuchumi, uko vizuri kisanaa. Lakini baadaye mambo haya yakaja yakaleta mtafaruku, mgongano mkubwa sana ambao kila mtu sasa akasambaratika. Kwa hiyo Vincent Kigosi, kabla ya hapo nakumbuka kuna siku nilikuwa tuko mazoezini. Tulikuwa mazoezini Annex. Siku hiyo kipindi hicho nilikuwa sijui lugha. Ya lugha ya Kiingereza nilikuwa sielewi vizuri. Nilikuwa najua baadhi ya maneno sababu nilikuwa sio mzoefu sana, sio mzuri sana. Tulipewa sini na Vincent Kigosi. Tukawa tunacheza pale. Alikuwa anapenda kitu kilikuwa kinaitwa competition. Chagua mtu ambaye unataka kushindana naye pale. Alafu anakupa hot scene. Sasa hapa nataka ucheze sini, ucheze sini kweli. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anachagua kwake. Nataka kushindana mimi sasa mimi nikamchagua, nilikuwa napenda sana kumchagua Marehemu Kanumba kwa sababu uchezaji wetu tulikuwa na uchezaji ulikuwa unaitwa ni mchezo kama wa Kigosi. Mchezo wa Kigosi.
Maana yake
Ni ile zile sini za ukali za kupanda shuka, zile za kutani kwa faster. Alafu unamaliza unatoka. Sasa tulikuwa tunapenda vitu kama hivyo, kulikuwa na competition. Kwa hiyo mimi nikamchukua marehemu, nika Vincent akasema unataka kucheza nani? Nikamwambia nataka nicheze na kaka hapo, mimi nitashindana na kaka. Akasimama, na kweli alikuwa ni mnyenyekevu jamaa. Akasimama. Akasema Chaz B mimi? Nikasema wewe blaza. Sasa tukaanza tukawa tunatatiana, tukapanda pale stejini. Sasa kupanda pale stejini akaanzisha mada. Alipoanzisha mada na mimi nikamjibu. Nilipomjibu nikajikuta nimetoa tusi lile kwa Kiingereza. Nililitoa sikujua maana yake, nilikuwa na kitu kwenye movie, nikasema sasa mimi ngoja nifanye kama Rambo, kama adui mkuu kwenye movie ya Rambo. Kwa hiyo nikamjibu lile jibu kwa matusi. Nilipomjibu nikaona jamaa alikuwa amenyosha mkono hivi, alafu akashuka. Akashuka afu akamgeukia mwalimu akasema, dogo amezingua huyo. Ananitukana mimi. Akashuka. Aliposhuka na mimi nikashuka, nilijisikia vibaya. Rafiki zangu walikuwa pembeni hapa tulikuwa tumekaa nao. Wakaniambia sasa, wakawa wananicheka, wananiambia bwana umetukana.
unaweza ukatuambia hilo neno ambalo lilitamka ni neno gani?
Okay,
Na ilikuwa kwenye movie ipi? Yaani tuoneshe kabisa movie ilivyokuwa inakwenda alafu ukalitoa hilo neno.
ni sini, ilikuwa ni sini prestige mazoezi, ambayo sini ilikuwa inazungumzia habari ya kwamba mimi ni adui, alafu nimetenda ubaya kwa Kanumba. Kanumba na hasira, mimi nina hasira. Kwa hiyo tukawa hapo. Sasa ile inabidi kila mtu amepanda juu, afu kuna ile movement zile za kwenda kurudi umetani, afu unamnyoshia kidole. Sasa mimi nilikwenda kutani kurudi kugeuka, nikageuka na lile neno.
Unaweza ukaicheza namna ulivyoicheza na mpaka ukatamka hilo neno?
Oh, tushakuwa watu wazima, lakini ngoja nikumbuke kidogo. Nafikiri ilikuwa yeye alikuwa na hasira, mimi na hasira. Wakati nakwenda nilianza haya ni asemayo yanatoka mwilini mwangu, lazima atalipiza kisasi, motherfucker. Na kugeuka, nikageuka na neno hilo. Aliniangalia akashusha mkono.
Okay.
Alafu sasa mimi nikajua ameshaingia ile kisini, nikasema hapa kisini jamaa amesha anataka sasa mimi ndo niwe hot zaidi. Ndo nikaanza lazima nitalipiza kisasi na nitakunyonga, nitakumaliza. Nikaona tu amegeuka. Blaza, huyu dogo amezingua. Akashuka. Sasa nilijisikia vibaya. Nikashuka na mimi pale chini. Wakati nimeshuka sawa napanda wengine. Wakati huo Mwogo Mchungu alikuwa amekaa hivi. Akaniangalia fakafan tu hivi. Akaniangalia. Sasa alikuwa Mwogo Mchungu ni kama baba pia. Ni watu ambao wamenilea. Ni watu ambao wamenilea. Yeah. Wamenilea wote hao wazee. Kwa hiyo akaniangalia, baadaye akaniambia njoo. Nikaenda. Akaniambia wewe umetukana. Mzee Pwagu naye akaniambia umetukana. Siku nyingine kama hujui lugha usiongee. Bora uongee Kiswahili tu ieleweke. Nikatulia. Sasa nikaenda kukaa karibu na bro ili walau nimwambie samani.
Akaniambia, wakati nataka kuongea akaniambia tulia tu. Tulia. Akawa amenikaa pale, nikaenda nikakaa. Sasa jioni ndio tukatoka. Wakati natoka nimechukua begi naondoka, yuko nje kwenye gari chake. Akaniambia naomba tuonane. Twende hapo, nisindikize hapo. Tukaenda hoteli moja iko hapo Magomeni. Tulipofika pale Magomeni, wakati tumekaa, sijui anataka kuniambia nini. Kuona alikuwepo na dada mwingine pia alikuwa anaitwa Mayasa Mlisho na jamaa wengine kama wawili. Sasa tumekaa pale, akaniambia dogo, nimekuita kama mdogo wangu. Nimekuita nikuelekeze. Sanaa ni heshima, ni respect. Kama hujui lugha, usizungumze maneno ambayo yanaweza akamvunja mtu moyo. Respect, alafu education vitakubeba sana. Vitakubeba sana. Niliumia sana walipozungumza maneno, na hiyo yote ni kukosa tu elimu. Tuna elimu za mitaa, kuna sanaa za mtaa na kuna elimu za darasani. Lakini sanaa yetu sisi watu wa Kaole ilikuwa ni sanaa ya mtaa. Yaani kipaji halisi, umetoka na kipaji chako unaongezewa maarifa pale. Tofauti na watu waliosoma labda chuo kikuu labda wapi. Kwa akaniambia jitahidi sana kwa katika misingi na hii. Nakumbuka neno hili lingine Sobe Santana akaniambia kwamba mdogo wangu, kwa staili hii bora utafute hata gereji tu fundi kwanza. Hii sanaa tunafanya, lakini hebu tufanye vitu vingine.
Swebe huyo ndiye akakwambia hivyo.
Yeah, akaniambia sasa tunafanya sanaa lakini pia lazima uwe na ujuzi mwingine. Hata mimi hapa nina ujuzi mwingine. Lazima tufanye kitu. Unajua kitu kimoja, tunakupenda sana ndugu yetu. Na tukupenda kwa sababu unaishi nasi vizuri. Akasema sawa bro. Na mimi nilikuwa niko tayari kuonyeka ili niweze kufika mbali. Yeye akaniambia bwana, takia watu wasome, soma, fanya hata kitu cha garage. Nikasema sawa. Sasa wakati tumekaa pale, kabla hatujaendelea na story, tulikuwa tunaenda, nilikuwa na jamaa mmoja hivi tulikuwa tunamsubiria anaitwa Mkono. Mkono. Tulikuwa tunabandika sana posters hizi. Movie ikitoka Kanumba tunaenda kubandika, tunaenda kubandika, tunazunguka tunabandika maposters jiji lote hili. Yeah, nilikuwa tulikuwa tunamsubiria, nafikiri ndio ilikuwa dhamira ya mimi kwenda pale.
Okay.
Yeah. Wakati tumekaa pale nikaona kuna gari imeingia. Ilipoingia ndio hapo sasa akashuka jamaa anaitwa Diamond Platnumz. Kwa wakati huo sasa. Kwa wakati huo ameshuka Diamond.
Wakati Diamond ndio ametoka au bado hajatoka?
Yeah, ndio ametoka sasa. Alikuwa anakimbiza na nyimbo Kamwambie na Mbagala.
Okay.
Yeah, nafikiri ndio hizo ambazo zilikuwa zinakimbiza kwa wakati huo. Akaja pale, alipokuja pale akashuka, nikaona akamfuata bro kwa vicheshi sana, anacheka, anafurahi. Bro sasa, da. Nimekuja kakangu bana. Yeah, akasalimiana pale. Cheki hivi si Diamond huyu kwanza, ikabidi kwanza si Diamond eh. Kuna tunamsalimia salimia pale fresh, anampa hongera. Basi poa, mzee akamwambia, wanacheka na bro na vicheko vyao vile. Basi wakawa wamekaa. Sehemu ambayo tulikuwa tumekaa, Diamond naye alikuwa amekaa. Ehe. Sasa kabla jamaa hajatuambia tuna mazungumzo, akaja pale. Wakaanza kuzungumza, bro, nataka nipite nifike ulikofika na nataka nipite unamopita wewe.
Anayesema hivyo ni nani?
Alikuwa ni Platinum.
Diamond mwenyewe anamwambia Kanumba.
Diamond anamwambia Kanumba, anamwambia bro, nataka nipite unamopita. Na natamani sana sanaa yangu ya muziki ifike mbali. Hebu nielekeze. Akamwambia cha kwanza respect, cha pili education, jua lugha. Alafu akamwambia cha tatu, akamwambia kwamba jitahidi sana usibishane na mpumbavu. Yaani usije kumjibu mpumbavu hata siku moja. Jitahidi kadri ya uwezo wako, kila unachofanya. Maadui ni wengi, sio kila mtu anapenda mziki wako. Sio kila mtu anapenda kuona hapo ulipofika. Sio kila mtu anapenda kuona hatua zako za mziki, hatua zako za mafanikio. Una mziki mzuri. Jitahidi sana, elimu, usijibishane na watu, heshima, respect. Hivi vitu vitatu vitakusaidia sana. Jitahidi sana usome lugha. Sasa wakati wanaongeongea pale, Diamond ameshatulia, anamsikiliza. Anamsikiliza tu jamaa. Hote ameweka nini? Weka zini dawa hizi. Ya nini manini hizi.
Wevu.
Wevu.
Wametulia pale.
Umeweka, umetengeneza nywele hivi ni.
Yani yuko vizuri tu, ametulia pale. Kaa pale mastao. Kidogo akatuambia tuna mazungumzo zaidi. Ikabidi tuache. Sisi tukawa tumesogea pembeni tunakunywa maji. Tukawa tunakunywa maji pale, wamaliza kuongea pale, wamaliza kuongea pale, wameongea kwao. Jamaa akawasha gari, akaondoka. Blaza akasema tunakwenda sehemu fulani. Na ni mshtue mkono. Mkono akapigiwa simu akaja, tukakutana Mapipa. Tukaingia kwenye gari yake tukaondoka kwenda Upanga kule. Kwa hiyo vilikuwa ndio hivyo, lakini bro aliongea vitu vingi sana, hakikisha kwamba respect, heshima, mambo yaweze kwenda vizuri.
Okay, unadhani ni kitu gani Diamond kilimsukuma mtafute Kanumba na sio mtu mwingine? Na kwa hilo neno ambalo unasema kwamba alimuuliza kwamba amefikaje na anatamani afike kama alikofika yeye. Nini hasa ambacho wewe unafikiri kilimsukuma sana Diamond kumuona Kanumba?
Aha, kikubwa ni ndoto. Kila mtu ana malengo yake. Diamond Platnumz alikuwa anatamani afike mbali. Alikuwa anatamani afike mbali, awekeze pia kwenye mziki. Kwa hiyo ili uweze kufanya kitu kizuri, huwezi ukaa peke yako peke yako. Lazima muwe watu wawili. Mkiwa watu wawili au watatu mtafanya kitu kimoja kizuri sana. Lazima uchukue mawazo ya watu wenye hekima waliofanikiwa. Watu waliofanikiwa wenye hekima. Sio kila mtu aliyefanikiwa anaweza akakupa njia za wewe kufanikiwa. Lazima upate watu wenye hekima waliofanikiwa. Sasa aliona hekima ya Blaza Kanumba, akamfuata akamwambia, bwana, natamani kufika, nipite unamopita wewe. Nipite unamopita wewe, ili na mimi tasnia yangu ya mziki iweze kufika mbali. Lengo ilikuwa afike kimataifa, ambapo Kanumba naye alikuwa anaelekea kimataifa. Ndio.
Okay, unadhani kwa sasa Diamond amefanya kila alichokuwa anafanya Kanumba? Na unadhani ni hatua ipi ambayo Kanumba aliifanya na Diamond ameifanya?
Kikubwa ni kwamba alichokifanya Diamond ni zaidi ya kile alichopewa ushauri. Diamond amefanya kitu kimoja kizuri sana. Cha kwanza, alisimamia msingi wa respect, heshima. Cha pili, akasimamia msingi wa kuaminika. Cha tatu, alisimamia msingi wa kutokuwajibu maadui zake. Yeah, kuna kitu chochote kizuri kuna maadui wamekuzunguka. Hakuwajibu. Hakuwajibu. Na kilichomfanya baada ya hapo, nafikiri Marehemu Kanumba alipotoka kufanya ile Datu Lagos, nafikiri pia watakuwa walikutana tena huko kwingine, mimi sijui. Nafikiri watakuwa walikutana, wakaanza kuzungumza ya kwao, wakaanza kuzungumza ya kwao, wakaanza kuzungumza kwao, kwa sababu tayari Kanumba alikuwa ni barozi wa sanaa katika nchi ya Tanzania na mataifa mengine. Alikuwa anaipeperusha bendera ya Tanzania kupitia tasnia yetu ya filamu Tanzania. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa ni balozi. Nafikiri kule alikokuwa anapitia Kanumba ndiko ambako kijana naye alikuwa anatamani kufika Diamond Platnumz. Huo ni collab yake ya kwanza, akasema naanza na Davido. Akaanza kule kule. Wakatoa kitu kikakubalika. Kijana wa watu namba 1, namba 1 ikawa imemtoa maisha. Marehemu Kanumba ninaamini kabisa. Kuna siku moja nakumbuka siku hiyo nilikuwa niko Ubungo. Niko Ubungo maeneo ya Plaza. Nilikuwa nawasiliana nao. Uzuri nina kibali, na nilikuwa nina kibali cha kuwasiliana sana na marehemu Kanumba. Nilikuwa na kibali cha kuwasiliana na Vincent Kigosi. Mpaka saizi nawasiliana pia na Vincent Kigosi. Kwa sababu nilipokuwa nikimpigia kaka simu, nipo location. Ila muda si mrefu napita na gari hapo Ubungo, nikukute maeneo ya Plaza hapo. Mimi naelekea Temboni. Naambia, sawa Plaza. Nakumbuka siku hiyo akanikuta Ubungo. Akaniambia simama hapo TANESCO hapo. Nikawa nimesimama. Nimeingia tu kwenye gari yake. Nimeingia tu kwenye gari yake, wakati nashangaa shangaa akaniambia, bana we, tulianza wote, kaza. Nanyi mtatoka bwana, taratibu taratibu. Kaza bwana, kaza bwana. Anacheka cheka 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 bwana, tukawa tunafurahi. Tuko na dada moja hivi. Na sijui msanii wa wapi yule. Nafikiri alikuwa amepewa script sasa. Nafikiri alikuwa anaenda kufanyishwa mazoezi ya script zaidi. Kwa baadaye kilichokuja kufanyika, akaniambia jitahidi sana kuwa mjuzi, jifunze baadhi ya vitu vitakusaidia. Natamani hapa bado usio nimevaa kofia imeandika, alikuwa na kofia nyeusi imeandika Hollywood, t-shirt nyeusi imeandika Hollywood. Alikuwa akienda huko sijui kwenye masuala sana huko, alikuwa anapewa t-shirt hizi Hollywood sijui wapi Marekani huko. Anapewa, anakuja na t-shirt imeandika Hollywood, Hollywood, kofia Hollywood. Ananiambia hapa Bado sijafika, ila nitafika hapa na nitakuwa mfano katika East Africa na Afrika nzima. Kwa sababu malengo yangu ni kuja kwanza kutengeneza vitu vingine zaidi ya hiki unachokiona au mnavyoviona. Elimu. Unashuka wapi? Nashuka Mbezi. Utashuka Temboni. Kwa hiyo alikuwa kama kaka. Alikuwa kama kaka. Yaani alikuwa ni kama brother. Kwa hiyo ninaamini kabisa jamaa angekuwepo, angekuwa yuko mbali sana. Angekuwa kama mdada wa Kenya hapa anayetuwakilisha Hollywood Marekani. Kila movie za action kali zikitoka, ma season makali ya Hollywood na yumo. Huyu jamaa angekuwa yuko mbali. Waliotutangulia kwenye game walisahau kuwatengeneza wakina Kanumba wengine ambao watakuja kuwa faida baada ya wao kuondoka. Umeona kwa mfano Diamond Platnumz anawatengeneza wakina Diamond ambao ndo tunaona wakina Lava Lava, sijui wakina Mbosso, wakina nani, au kwa upande wao wanatengenezana. Kwa hiyo hata akiondoka leo kuna Lava Lava, kuna Mbosso, kuna Rayvanny, kuna nani, kuna huyu Makonde huyu Harmonize. Yeah. Kwa hiyo ni kwamba hawa wametengenezwa na Diamond Platnumz. Kanumba naye angetengeneza kama hawa, lakini kuna wakati hapa ifika wenye vipaji walikuwa wanaachwa. Lakini wale wenye mvuto wa sura fulani, sawa tunajua script inahitaji mvuto. Lakini unakuta ni mtu kaida yuko vizuri anaweza katengeneza sini, lakini walikuwa wanachukulia watu kidogo ambao kama una njenjenjele au una mvuto unaingia tu unacheza. Hicho ndio kimetupeleka huko. Lakini tasnia pia ikaja ikaangushwa na hawa wanao tafsiri ya ma movie ya hizi movie. Wakaja nao wakaidondosha kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo sasa Mtanzania ukimwambia natengeneza sinema yangu utauzia wapi? Tunashukuru kwa sababu ya platform, mitandao hii ndio inayosaidia saizi watu, sanaa inazidi kuinuka, inainuka, inainuka. Unaona namna gani hata Azam TV, DSTV na kwingine kwenye, mnajua jinsi gani sanaa inavyo. Saizi wanakaza, yani sanaa inakaza. Yani saizi iko hivi inakaza. Nilikuwa Nairobi, wanazipenda sana movie za Tanzania. Japo wenyewe wako international, lakini wanazipenda sana movie za Tanzania. Movie zetu za Swahili zinapendwa Malawi, Msumbiji, nchi zote za Kiafrika zinazozungumza Afrika wanapenda sana movie za Kitanzania. Kikubwa ni sisi wenyewe kuweza kujitambua kwamba hatuonekani tu Dar es Salaam, tunaonekana mpaka nje.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tukiwa tunaelekea ukingoni, serikali ya Tanzania imeanzisha tuzo za waigizaji hivi sasa na tayari watu wameshaanza kujisajili na nini. Wewe kwenye tuzo hizi unadhani zinaweza zikasaidia kwa kiwango gani kuinua waigizaji nchini?
Mimi naishukuru kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nashukuru uongozi uliopo uliolitazama hili. Nafikiri itatia chachu ya wasanii kuweza kutambua kwamba, kwa sababu serikali imeshatambua mchango wa wasanii waigizaji wa filamu katika tasnia zote, michezo yote Tanzania. Mchezo wa filamu kiserikali ulikuwa umesahaulika, michezo ya tasnia ilikuwa imesahaulika kabisa. Yaani ilikuwa ni kitu cha kawaida kuonekana mwigizaji huyu, mwigizaji huyu, mwigizaji huyu. Lakini tunashukuru serikali kwa kuweza kutambua mchango wa wasanii waigizaji, na kwa kweli wako karibu sana. Serikali kuanzia rais mpaka mjumbe wa nyumba kumi wako karibu sana na waigizaji wa Tanzania hii. Kwa hiyo mimi ninashukuru, naamini kabisa Watanzania sasa waigizaji. Niliposikia hii mimi mwenyewe kwanza nilipata mshituko. Ikabidi sana mimi nianze kutoa makabrasha. Nina story zangu ambazo nimeziandaa, hizi ni hot story. Nina movie ambazo tayari zimeshaandaliwa na namshukuru Mungu tayari ameshanipa vifaa. Siazimi kamera kwa mtu, ninafanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza kutoa story. Naamini kila kitu kitakwenda vizuri.
Okay. Unafanya nini wewe kwa sasa baada ya kutoka Kaole?
Baada ya kutoka Kaole kipindi hicho ni muda sasa. Kila kitu kinakuwa kuna sababu yake. Wapo ambao tulianza nao na tulikuwa nao kwenye tasnia kwa muda mrefu sana. Lakini kila kitu kina kusudi lake. Lakini wapo waliofika wakatoka, lakini hawapo duniani, walishasahaulika. Sisi ni kina nani mpaka tubaki? Kumbe Mungu alikuwa na kusudi na sisi ili tuweze kumtumikia zaidi. Kwa sasa mimi ni mwalimu wa semina za mahusiano, semina za kiroho, lakini pia semina za mahusiano. Na ndio ninazofanya, lakini pia ni muandaji wa nyimbo za Injili. Nafanya gospel sana. Ni mwimbaji lakini pia nasimamia baadhi ya watu.
Okay.
Baadhi ya watu. Kuna dada ambaye namtoa anaitwa Masa Wilson Mtengi ambaye kwa sasa ndio naye anafanya mziki wa gospel. Kwa hiyo lengo langu mimi ni kuweza pia kusaidia waimbaji wa gospel ambao wana kazi nzuri, tunaingia kazini, tuna location, tunafanya kazi, tufanye vitu vizuri.
Ni hatua gani ambayo tayari umeshaipiga sasa mpaka hivi sasa?
Kwa sasa nimeshamaliza album. Nimeshamaliza album, nina album mbili. Album ya Masa Wilson Mtengi ambayo tumeshamaliza video na inatoka suni, lakini pia mimi mwenyewe nimemaliza albamu yangu ambayo mwisho wa mwaka huu wa 2021 ninaizindua. Nasubiri tu amalize huyu Martha, alafu ndo na mimi uzinduzi wangu uweze kufata. Lakini baada ya hapo nina movie ambazo nimeziandaa. Nimeandaa ambayo mimi nacheza Bible story, migogoro kati ya Mungu na shetani, kati ya mwanadamu na shetani, kati ya mwanadamu na Mungu. Yaani ndio nataka nicheze hizo. Kwa hiyo na mimi muda si mrefu nataka nipite mle mle jamaa alimokuwa anapita. Kwa sababu tumekuwa pamoja na tumepita pamoja. Nataka nipite mle mle ambapo kaka mkubwa alikuwa anapita. Ninaamini kabisa nina uwezo.
Okay.
Ndio kiongozi.
Nikushukuru sana.
Asante sana, shukuru sana.
Naam. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, tumezungumza maneno kadha wa kadha na jamaa yangu hapa akitokea katika kundi la Kaole Sanaa Group. Nikutakie wakati mwema. Hii ni MwanaHALISI TV, lakini nikusihi endelea kusubscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification na kupata kile ambacho tunakipakia hapa. Na kama itakupendeza zaidi, sambaza linki hiyo ili uweze kujipatia marafiki wengi zaidi kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Mimi ni Kelvin Nyarobi, nyuma ya kamera ni Kamanda Ulwe. Kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.